Mapangale.
Nataka tuongelee. By the way,
Umesikia wimbo ina trend inaitwa Mapangale?
I think Kenya tumekosa content. That's what I can talk about.
Umesikia Mapangale?
Mapangale nimeisikia, but Mapangale, it's a demonic song.
Eh. What do you mean it's a demonic song?
It's a demonic song. Unaona kama zile nyimbo za kitamaduni zile zenye huwa zinaongelea vita, umenipata? So Mapangale is a gengeton song ya maGen Z, but ukisikia vizuri ni ngoma ambayo inaongelea vita. In fact hiyo ngoma inafaa ikuwe banned.
Ni creativity, bro.
Sikiza bro, sikiza kitu moja.
Difference ya Mapangale na pumbavu zenyu mbwa nyinyi ni nini?
Listen.
Hiyo tayari inatusi watu.
No, listen kitu moja.
Alafu ngoja nikupatie example. Alafu ile yenye chama yako ODM ulikuwaga mnatumia kwa campaign ile ya Kiluya, ile ya kwenda
Gani hiyo? Lero lero ni lero.
kuna ile ingine ya kwenda Chandoni kutairi. Unajua inakuwaga ya vita na mlikuwa mnaweka kwa, hakuna tofauti.
Sikiza bro. Unajua Kenya tuko kwa very bad state right now. Kulingana na what happened juzi.
Acha nikukumbushe ingine ndio uendelee pia. Kuna ingine pia wewe kwanza ulikuwa unapenda kuimba sana. Nyongwa, nyongwa, nyongwa. Hiyo na Mapangale difference ni gani?
Ona ndio najaribu kueleza kitu moja and you learn to listen. Kenya tuko kwa a very bad state. One, tumetoka kwa maandamano ya Gen Z. Umenipata? Alafu tunaelekea uchaguzi. And then unaona content kama Mapangale, ukisikia content yenyewe unajua hizi ni madhabahu ndugu yangu. Alafu hii ngoma inaongelea kata, unaona kukata mtu, kata shingo, kata kichwa, sijui
Oh, wanasema hivyo.
unaona
Nimeona tu hapo kapati kana trend mapanga, sijui inamaanisha nini.
so ni panga literally. Hata saizi challenge ukiangalia online, vijana wanaenda supermarket wanachukua panga, sijui kata kata tumbo, kata kichwa, sijui kama umeelewa. So ule mtu sijui Ezekiel Mutua bado ako kweli?
Hatari, hatari.
Alikuwa aitwa Ezekiel Mutua.
Wameshiba.
Ezekiel Mutua
Amesema siku hizi yeye ndo CEO wa MCSK.
I think Ezekiel Mutua anafaa akuwe sacked. The same way
Sema umetumia jina mbaya. Ezekiel Mutua anafaa kuwa fired.
akuwe sacked.
Fired. Sacked ni jina ya NASA siku hizi, achana na hiyo.
Rais William Ruto, Rais William Ruto, Ezekiel Mutua, mimi kama jirani wa rais na kupatia masaa 24, 24 hours, pull down and ban Mapangale. Ni content ambayo ina provoke vijana, ni content ambayo ni content chafu, yuko umenielewa? Kwa hivyo Ezekiel Mutua, I think haujui kazi yako. Wewe na MCSK mmekula pesa ya wasanii. Wasanii sijui tulipata pesa mwisho, tulipatiwa 1600 wakati wa corona. Hakuna pesa ingine ishaitolewa, na kama Kenya mzima ilitolewa.
Wewe ulipewa 1600. Wewe ni tajiri bro. Wewe ni tajiri. 1600.
So Mapangale ni ngoma inafaa ishukishwe. Ngoma ya pili inafaa ishukishwe kabisa ni ngoma ya Stevo Simple Boy.
Pumbavu zenyu mbwa nyinyi.
Mbwa nyinyi, unatusi watu.
Iko na message. Hiyo naye nitakwambia. Unajua anasema nini? Anaongelea vitu mingi. Stevo Simple Boy. Unajua art ni creativity. Unafikisha aje message, eh? Stevo Simple Boy anaongelea, tuseme for example, mayouth. Tunasema hatuna kazi, tunalia njaa, tunaingia into crime na hatutaki kuungana, tujengane, tufanye biashara pamoja. Pumbavu zako?
Umbwa wewe.
Tunashinda tukipigia kura wale wale wanasiasa ambao wanatudanganya na wanatuibia na wanatutesa, wanatutenganisha.
Unaona nani, Eric?
Pumbavu zako?
Umbwa wewe. Zeze sikiza. Ezekiel Mutua, unalala kwenye kazi yako. Kazi yako ni kuibia wasanii, kazi yako ni kukula kwa wasanii, kazi yako ni kunyonya wasanii damu. Wasanii wanateseka, hawana hata pesa kutoa ngoma. The only artist ambao wamebaki kwa hii industry ni Simple Boy na Guardian Angel.
Sijui kama umenielewa.
Na nyumba ya Khaligraph.
Na nyumba ya Khaligraph hata